Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kupashana habari kwa kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Unaambiwa surprise kwa wananchi inakwenda kuwa kubwa, ukiachana na maandalizi makubwa ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, Yanga wanakuambia kwamba wana surprise kubwa kwa mashabiki zao kwenye dirisha hili dogo la usajili. Ni surprise gani hiyo ambayo mashabiki wa klabu ya Young Africans ambao wanapaswa kuweza kujiandaa kuipokea? Ninayo hapa taarifa za ndani kabisa, nimeweza kuzipokea hapa juu ya surprise ya usajili wa dirisha dogo la usajili, ambapo inaelezwa tayari nyota mkubwa ambaye anatajwa kwenda kudondoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa usihofu kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Cha kufanya ni kitu rahisi ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu ni kusubscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, iwe Tanzania ama nje ya Tanzania, basi unakuwa na uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo ukiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Karibu tuzungumze yale ambayo yanajiri kwa sasa. Bana, kikosi cha Young Africans gusa achia twende kwao, kwa sasa kinajiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Englebert Mazembe, ambapo Young Africans wamejipanga kuhakikisha kwamba katika mchezo huu wa marejeano wanakwenda kutoa burudani ya kutosha kwa mashabiki zao, ikiwepo ni kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo huo. Nini ambacho Young Africans wanapaswa kufanya ni kuhakikisha kwamba wanaondoka na ushindi katika mchezo huo, kwani michezo yote iliyobakia ni michezo ya matumaini, hivyo basi wanahitaji kila mchezo kuondoka na ushindi. Sasa sambamba na hayo, unafahamu kwamba sasa hivi ni kipindi cha dirisha dogo la usajili, ambapo umeweza kushuhudia mambo kadhaa yameweza kujiri katika kikosi cha Young Africans. Yanga kwa sasa hujaweza kushuhudia wakiweza kutambulisha rasmi nyota wao kutokana na kazi ambayo ipo mbele yao. Unafahamu ya kwamba hivi karibuni iliweza kutoka barua kutoka shirikisho la soka Tanzania TFF likipokea maelekezo kutoka FIFA juu ya kuweza kuifungia klabu ya soka ya Young Africans sio tu usajili wa ndani mpaka usajili ule wa nje, ambapo uliweza kushuhudia nyota kadhaa ambao wapo ndani ya kikosi ambapo wanatarajiwa kutua ndani ya kikosi ya Young Africans hawatoweza kupata nafasi ya kucheza mpaka pale Young Africans itakapoweza kumalizana na nyota wao wa zamani. Hapa nazungumzia Augustine Okrah aliyetoka katika klabu ya Bechem United kule Ghana, ambapo walivunja mkataba, lakini klabu ya Young Africans hawakuweza kutimiza matakwa ya kimkataba baada ya kuvunjiwa mkataba kwa mchezaji huyo, ambapo ni deni ambalo wanadaiwa Young Africans. Hivyo ili waweze kusajili wanapaswa kuweza kukamilisha deni hilo, lakini taratibu za kiusajili Young Africans zinaendelea, lakini wakisajili hawatoweza kumtumia nyota huyo ambaye ameweza kumtangaza mpaka pale watakapoweza kufanikiwa hilo. Na ndio maana umeweza kushuhudia usajili wa Patrick Israel Mwenda ukiweza kushuhudia ukiweza kufanyika, lakini mpaka sasa Israel Mwenda hajaweza kucheza mchezo hata mmoja, sio tu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, hata mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara hataruhusiwa kucheza mpaka pale Young Africans watakapoweza kumalizana na, hapa nazungumzia Augustine Okrah. Sasa sambamba na hayo, Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans, yeye aliweza kufunguka kwamba taratibu zote zinaendelea vizuri na wanakwenda kutangaza jitu kubwa, jitu hatari kwelikweli ambalo watakwenda kusimamisha nchi, unaambiwa kutokana na usajili huo mkubwa ambao wanakwenda kuufanya. Ni usajili upi huo ambao unatajwa kwenda kutua ndani ya kikosi cha Young Africans, ambapo Ally Kamwe amesema kwamba usajili dirisha dogo haujamalizika, utakwenda kufungwa kwa kishindo. Inaelezwa kwamba klabu Young Africans na wenyewe wameingia katika dili la kumtaka nyota wao wa zamani ambaye alikuwa katika kikosi chao. Hapa nazungumzia Faisal Salum ama maarufu kama Fei Toto. Unafahamu ya kwamba Fei Toto alikuwa ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini kutoka tokea sintofahamu, mwisho wa siku nyota huyo akadondokea katika kikosi cha klabu ya Azam FC ambako kadiri siku zinavyozidi kwenda nyota huyo amezidi kuwa ni lulu kutokana na thamani yake kuongezeka sokoni kutokana na ubora ambao alikuwa nao. Msimu uliopita alikuwa na mabao 19 nyuma ya Stephane Aziz Ki wa klabu ya soka Young Africans. Msimu huu Faisal ameendeleza moto wake licha ya kuwa na mabao 4, lakini anaongoza kuwa kinara wa ugawaji upendo uwanjani. Hapa anazungumzia asisti, yani zile pasi za mwisho, basi kinara wa ligi kuu ya soka Tanzania bara anayeongoza ni Faisal akiwa na asisti 9. Ni mwendelezo mzuri kwa nyota huyo. Kwa mfano ungesema Fei Toto, basi zile nafasi 9 angeamua kuzitumia yeye na akazipata ipasavyo, basi mpaka sasa angekuwa na mabao takribani 13 ukijumlisha mabao 4 ambayo yuko nao na assist 9 hizi ambazo amezitengeneza, angezipata zote kwa pamoja, basi angekuwa na mabao takribani 13 ambayo angekuwa nayo mpaka sasa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara katika michezo 16 ambayo tayari wameweza kucheza klabu yake ya Azam. Kwa hiyo Fei Toto anatajwa kutua ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans kama usajili mkubwa ambao unatajwa kwenda kufanyika katika kipindi hiki cha dirisha dogo, ambapo inaelezwa kwamba mchezaji huyo yeye mwenyewe alionyesha nia wazi akiwa yeye pamoja na mwenzie Jibril Sillah katika mazungumzo ambapo inaelezwa kwamba Fei Toto aliweza kuzungumzia namna gani ambavyo anaweza kurudi tena katika kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Aliweka wazi sambamba na hayo akizungumzia namna gani ambavyo uhusiano wake na rais wa Young Africans. Kumbuka kwamba Fei Toto wakati anaondoka ndani ya kikosi hicho alizungumza na kusema ya kwamba pengine kurudi katika kikosi cha Young Africans mpaka rais wa klabu hiyo Young Africans bwana Engineer Hersi mpaka aondoke, lakini baadaye akaweza kusema kwamba sasa hivi kila kitu kipo fresh na wana uhusiano mzuri na amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanamshauri mambo mazuri Fei Toto. Kwa hiyo sasa hivi zile mbilinge mbilinge hazipo, na akasema ya kwamba kama atapata nafasi ya kuweza kurudi, why not asishindwe kurudi katika kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo unaweza kushuhudia hilo likiweza kutokea, na pia Ally Kamwe akasema ya kwamba kama vijana wanaonesha wako tayari kuweza kurudi katika kikosi cha Young Africans, ni muda sasa wa tajiri kuweza kumalizana na hilo. Ikumbuka kwamba Fei Toto bado na mkataba na klabu ya Azam ambao unamalizika 2026. Pengine unaweza ukafika pale Azam FC kama una kitita ambacho Yanga, hapa nazungumzia Azam, wanakihitaji. Wapo tayari kuweza kumalizana timu yoyote pindi ambapo watakapoweza kufikiwa matakwa yao yale ambayo wanahitaji. Pengine ni wakati mzuri kabisa kwa Young Africans kuweza kumchukua Fei Toto kutokana na ubora wa kikosi chao. Kwa sasa umeweza kushuhudia Stephane Aziz Ki yupo katika ule ubora ambao alikuwa nao katika msimu uliopita. Inaweza ikawa ni chachu ya kumuongeza Fei Toto aweze kuongeza nguvu zaidi. Pengine wakati mwingine inakuja kuamsha morali ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi, kwa namna gani kila mmoja anaweza kuipambania namba. Hivyo basi Fei Toto atakuwa ni chaguo sahihi kwa kocha mpya Sead Ramovic, kwani ni moja kati ya makocha ambao pia wanakubali uwezo wa Fei Toto na ameona kwamba namna gani ambavyo pengine akimpata anaweza kumtumia ipasavyo. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment juu ya